Waombolezaji wote na Waluhya wote, hamjambo? Hebu nione kwa mkono ya Jirongo. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga, na vile mmesikia Jirongo alikuwa na toka kwa kaunti mbili, kaunti ya Vihiga alafu kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo kama sijasema mengi, kwa mara ingine ningependa kuona mkono ya watu ambao wametoka Vihiga. Tumetoka huko wengi, na vile mnikubalie, kwa sababu tuko na viongozi hapa kutoka Vihiga hawatapewa nafasi ya kuongea, ningependa kuwataja. Nimeona mama wetu Mama Adagala yuko hapa. Tuko na Mheshimiwa Omboko Milemba, mbunge wa Emuhaya. Tuko na Mheshimiwa Dick Maungu, mbunge wa Luanda. Tuko na former speaker Kenneth Marende, huyu alikuwa rafiki ya Jirongo, lazima apatiwe nafasi aseme kitu. Tuko na PS Mbunya, tuko na Mheshimiwa Castro Kabongo, tuko na Winnie Majani, tuko na Chapa Ilale, tuko na Violet Bagada na tuna wengi ambao sijaona. Tafadhali kama sijakuona unisamee. Ile nataka kusema ni hii. Mimi naungana na wenzangu ambao wamesema kwamba vile vile tuko na Mheshimiwa Clement Siloya, mbunge wa Sabatia, yuko hapa pia. Mimi ningependa kusema nataka kuungana na wale viongozi ambao wamesema kwamba we have valid and genuine questions which we want the government to address about the death of Cyrus Jirongo. And any responsible government all over the world, ile kitu watafanya is to establish an independent inquiry into the death of Cyrus Jirongo. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, tafadhali, if Jirongo was your true friend, let us have an independent inquiry so that we can have a closure to this matter. Na mimi nataka kumshukuru my good friend Senator George Khaniri for raising those issues. And he has done it consistently. But what Senator Khaniri did not say is that for saying those things, someone senior in government is threatening George Khaniri. Someone senior in government is telling him, kwani wewe hukujua mambo ya Jirongo? Wachana na hiyo maneno. We are telling George Khaniri, as your son from Vihiga County and a son in this country, we will stand with you, my brother. Because you stood with CJ. Na sisi hapa watu wasikue kwamba whenever we speak tunakuwa threatened. When Khalwale talks about gold, anakuwa threatened. When Sifuna says something, anakuwa threatened. Sisi we are not cowards, my friend. Ya mwisho ambayo watu hawajasema kwamba Cyrus Jirongo believed in multi-party democracy. That is why Cyrus Jirongo, even when he was leading YK92, he respected opposition leaders who are there. He formed a party called KADU. Later on, he formed a party called Federal Party. Later on, he formed the UDM. And he has died as a party leader of UDP. At this point, when we are seeing attempts to kill opposition in this country, we are saying the only legacy we can give Cyrus Jirongo is to protect multi-party. We don't want to see what is happening. We don't want to see what is happening in political parties. That political parties want to be mutilated so that someone can have a safe ride somewhere. Political parties must be protected in this country, including my own party, ODM.
Including my own party ODM. Si munaona ile inaendelea? Si munaona ile inaendelea? Me, I want to say that sisi, me and Sifuna, we are in ODM to stay, na hakuna mtu atakuja hapo kusema atatuondoa. Wakileta vita, tunawapatia vita. We are not cowards. We have invested in this party as lawyers from 2007 to date. We cannot now that Baba is not there, we are being told, nyi ondokeni. It is going to be kali, my friend. I am saying this because Cyrus Jirongo believed in a strong democracy, in strong political parties. Alafu mtu anaita nyevu nyevu. Wacha nikuambie Junet Mohamed, wewe mahali unatoka iko kura kidogo. Sisi tuko na kura mingi kuliko wewe. Asanteni sana na jamii ya Watiriki, msisahau hiyo torch. Msisahau hiyo torch. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Asante, asanteni, asanteni. Asante kwa familia ya rafiki yangu ndugu yetu Mheshimiwa Cyrus Jirongo, viongozi wote wa makanisa na viongozi wa kisiasa ambao wamefika hapa wakiongozwa na Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya.